Raheli. Sauti ilisikika Rama ya kilio cha Raheli, akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako. Akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako. Sauti ilisikika Rama ya kilio cha Raheli, sauti ilisikika Rama ya kilio cha Raheli, akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako. Akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako. Hawako, hawako tena. Mtu mwenye ndoto kubwa anapotaka kuchanua, ndipo wanapata madhara na wasiohusika. Ndoto ya mwenye ndoto inapotaka kuchanua, mara nyingi hupata madhara na wasiohusika. Shetani akishindwa kuiua ndoto ndani ya mwenye ndoto, mara nyingi huwadhuru walio karibu naye, kwa kuwa anajua akiwadhuru hao, malalamiko yao yatamdhoofisha mwenye ndoto, manung'uniko yao yatamdhoofisha mwenye ndoto, maumivu yao yatamchanganya mwenye ndoto. Israeli wanapiga kelele, Musa umesababisha harufu yetu iwe chukizo mbele ya Farao, kwa sababu umemwambia Mungu amekutuma. Musa, unatutesa, sio kwamba unatuokoa. Tuache tuwatumikie wa Misri kuliko mateso tunayoyapata. Kila wakati ambapo Musa alimwambia Farao ya kwamba nimetumwa na Mungu, ache watu wangu, ndipo mateso yalipozidi kwa Waisraeli, ili wanung'unike wamvunje moyo Musa.
Pole mwanamke uliye na mwanaume mwenye ndoto kubwa. Pole mwanaume uliye na mwanamke mwenye ndoto kubwa. Poleni wazazi mulio na mtoto mwenye ndoto kubwa. Poleni watoto mulio na mzazi mwenye ndoto kubwa. Poleni kanisa mulio na kiongozi mwenye ndoto kubwa. Poleni wapendwa mulio na mpendwa mwenye ndoto kubwa.
Kama mwenye ndoto kubwa ni mwanaume, basi mkewe cha moto anacho. Kama mwenye ndoto kubwa ni mwanamke, basi mwanaume mempasa ajipange. Shetani akishindwa kuiua ndoto moja kwa moja ndani ya mwanaume, hutafuta kundi la watu wamzonge mwanamke. Mara unasikia umemwekea limbwata mumeo, mara unasikia umemkalia kichwani mumeo. Mumeo haangalii na kutunza wakwao, macho yote ameageuzia kwako, anatunza tu familia ya upande wako. Huzuni inapoingia kwa mwanamke na mwenye ndoto anapoteza mwelekeo. Kuchanganyikiwa kunapoingia kwa mwanamke na mwenye ndoto anapoteza mwelekeo. Mwanamke anapouawa na mwenye ndoto anapoteza mwelekeo. Mwanamke uliye hai sasa, jifunze kuijua ndoto ya mumeo. Simama kiume, simama kishujaa, usiruhusu kushambuliwa ovyo, usijichanganye changanye ovyo na watu. Najua wanakutishia kwamba siku ya mateso yako tutakuona. Huyo mumeo na hiyo ndoto itakuwa sitara yenu siku ya mateso. Usiogope, uwe na moyo mkuu tu na ushujaa mwingi. Ndoto kubwa ikiwa ndani ya mwanamke na shetani akashindwa kuiua moja kwa moja, huinua genge la wahuni wanaomwandama mwanaume kwa kila namna. Mara mkeo kakutawala, mkeo kakukalia kichwani, mara kabila letu aliruhusu mwanamke kuwa hivyo. Mwanangu, sikia mashauri ya mimi nyani mzee. Usiangalie ni nani anayetawala, angalia kufikia malengo. Usiangalie nani uko juu, angalia kufikia malengo. Kelele za chura zisikuzuie tembo kunywa maji. Jifunze kuijua ndoto ya mkeo, utofautishe na dharau. Pengine unahisi ana dharau, na kumbe umepandikizwa tu mabaya na watu. Na wewe mwanaume, jifunze kulinda mkeo na maneno ya mawifi. Mwanaume, jifunze kulinda mkeo na maneno ya wamama wa mama. Kudhurika kwa mwanamke huyo hakutakuacha salama wewe. Kuumizwa kwa mwanamke huyo hakutaiacha salama ndoto yako.
Pole mwanamke uliye na mwanaume mwenye ndoto kubwa. Pole mwanaume uliye na mwanamke mwenye ndoto kubwa. Poleni wazazi mulio na mtoto mwenye ndoto kubwa. Poleni watoto mulio na mzazi mwenye ndoto kubwa. Poleni kanisa mulio na kiongozi mwenye ndoto kubwa. Poleni wapendwa mulio na